Nitasimama kwa haki, nitakubali kukosolewa. Hiyo ndio kawaida ya siasa, na hakuna uhasama kati yangu na mtu yoyote ndani ya chama. Mimi huwezi kunitisha, hakuna mtu anaweza kunitisha. Hii maisha, kama we ni mtu unaishi maisha yako na uoga ati wewe utanyang'anywa kitu fulani, kitu fulani itachukuliwa, wewe ni kama mtu alikufa kitambo. Simama kwa ukweli wako, kwa sababu mimi ukinipata usiku ngorota usingizi, nalala kama mtoto, sijaibia mtu, sijadhulumu mtu, hakuna mjane mahali analia Sifuna amemnyang'anya kitu chochote. Nasimama kwa ukweli wangu. So mimi nataka niseme ndani ya chama, vile ambavyo Caleb amesema, ni kama mdomo, meno iko ndani. Saa ingine mnatafuna ugali, mnakula nyi wote mnafurahia, lakini mnaumana. Unaona meno imeuma ulimi, si ndio? Hiyo sio kitu ya kutia nyinyi wasiwasi. Nataka niwahakikishie ya kwamba kitu ambacho kinaniweka nikiwa katibu mkuu wa chama ni nyinyi na support yenu. Karibu sana. Ni nyinyi na support ambayo mnanipatia. Kwa hivyo nataka niseme kama katibu, tutaendelea na hii kazi. Mimi nilikutana na baba kabla aende Addis, nikamwambia Mheshimiwa Raila Odinga, imani ambayo umeweka ndani yangu miaka hii 7 nikiwa katibu wako mkuu wa chama, wewe ukienda safari kutafuta mambo ya AU, nakuhakikishia utakaporudi utakuta chama chako jinsi ambavyo ulikiwacha. Baba yako akitoka kwenda safari amekuacha kwa boma, hafai kurudi akute umeuza mabati. Kitanda ile alikuwa analalia umeuza. Bibi zake wale aliwacha wametoroka, wamerudi kwao. Wewe ni kijana mzuri kweli? Mimi nataka, kwa sababu sasa baba amerudi, nataka nimkabidhi chama, nimwambie baba, tulifurahia umeenda safari, hukufaulu na kile ulikuwa unatafuta, lakini sisi bado tunakupenda na chama chako ndio hiki.